Moses Olwenyi anatembea kwa uchungu kutokana na majeraha aliyopata Januari tarehe 8. Olwenyi anasimulia alivyopigwa kinyama na maafisa wa wanyamapori aliponaswa akivua samaki Ziwa Nakuru usiku.
Nikaenda kuita wengine wakuja wanisaidie ni kubeba mzigo juu ilikuwa mzigo mimi siwezi beba mtu mmoja. Kidogo tu hapo hivyo Mgema akanishika mkono na kumbe wengine wamejifisha, wametake position. Walikuwa wasita. Walikuja na marungu, wengine walikuwa na pipe, wakanipiga wakanipiga mpaka wakasema huyu hawezi toboa kufika kwa waya. Wakachukua nguo zangu zote mpaka chini ya mguu yangu yote wakapiga na marungu. Wakasema wache huyu akule na fisi. Wakaacha vile mama yangu amenizaliwa.
Ilipofika asubuhi,
By saa 1:30 nikawatota hiyo jua ya asubuhi. Nikaanza kutembea. Nikatembea mahali penye ilikuwa mimi natembea kitu kama 30 minutes, nikatembea siku moja mzima.
baba huyu wa watoto wanne anasimulia jinsi wanavyoshirikiana na maafisa wa KWS waruhusiwe kuvua, ila baadhi yao huwageuka.
Kusikilizana, tunasikilizana aje, nikiingia nikitoka vizuri, nikifanikiwa namwekea pesa fulani. Unaona, nategemea na mizigo yenye nimetoka naye.
Mkewe Olwenyi anaeleza jinsi maisha yamekuwa magumu baada ya mume wake kujeruhiwa.
Hakuna school fees, watoto wako nyumbani na njaa, tuko na njaa.
Brenda sio jina lake, naye anasimulia jinsi aliepuka kubakwa na maafisa wawili wa KWS aliponaswa akirejea nyumbani akiwa amebeba samaki kutoka ziwa hilo.
Wakamwambia mimi uko na nini? Uko na pesa ngapi? Chagua moja, kurep ama pesa. Sasa wakati hiyo nilikuwa na simu yangu smart kubwa, nikawapea simu. Dakika kidogo wakararua manguo yangu. Kurarua manguo yangu, mnyama alikuja. Mnyama alikuja, wakastuka, wakakimbia upande ya mnyama.
Mama huyu mwenye watoto wawili anasimulia jinsi uvamizi huo umemtia hofu ya kurejea majini kujitafutia riziki.
Hiyo ishu ya kurep wa mama nimeshasikia kwa mama kama watano, na wanagopa juu tuna sauti. Unaweza kumwambia mgemu na pale ndio na utarudi kesho. Sasa tunanyamaza, tunameza tu.
Hawa tu ni baadhi ya waathiriwa waliopata ujasiri wa kuzungumza na runinga ya NTV, ila familia nyingi zimesalia kimya kutokana na uoga walionao. Hapo jana Eliud Ochieng alipigwa risasi baada ya wakazi wa eneo la Manyani kufanya maandamano wakitaka kuachiliwa kwa mkazi mwingine kwa jina Brian Odhiambo aliyekamatwa na maafisa hao Jumamosi iliyopita. Uvuvi ni kitega uchumi kwa wakazi wengi wanaopakana na Ziwa Nakuru, licha ya utafiti kuonyesha kwamba samaki huyu hafai kuliwa na binadamu kwani ana kemikali nyingi. Hata hivyo, wakazi wanasisitiza kuwa uvuvi umewasaidia kuepuka uhalifu.
Elective representative, ma MCAs wetu, ma MP ambao upande wetu tunaona wamefail, kwa sababu saa hii wanatakana wakuwa wameweka policies.
Simu zetu na jumbe zetu kwa David Odul, meneja wa hifadhi ya Ziwa Nakuru, kuhusiana na shutuma hizi hazikujibiwa. George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.